Leo sisi tunafanya haya. Mtume anakufikishia wewe, anapata dhila na adhabu na dharubu kama hizi kwa sababu ya mimi na wewe. Kisha leo wewe ndo unakuwa unajiita playboy, wewe ndo unajiita lover boy, wewe ndo kijana ambaye watu wakikuita playboy unaonesha dole, unafurahia, unaambia ndio ndo mimi. Kaifa, vipi ndugu yangu Muislamu? Leo wewe ndo umekuwa mzinzi mkubwa Muislamu. Wewe ndo umekuwa mtu khamr, mtu ambaye unaendekeza liwat na ushoga na zinaa, kwa sababu hayajui haya. Na Mtume anasema yoyote atakayefanya biashara ya ushoga ama biashara ya liwat ama biashara ya zinaa, hakai katika kaburi lake isipokuwa haizidi masaa 3. Atakuja yule malaika atamchukua kwa kucha zake, ataenda fayatrahu fi ardhi qaumu Lut, ataenda kumsweka, kumtumbukiza katika bahari ya qaumu Lut. Leo imekuwa biashara, hajui sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema yoyote atakayefanya biashara hii ama atakayeendeleza michezo kama hii, siku ya Kiyama wataletwa watoto watakuwa hawana vichwa, wataulizwa ni nani baba zenu nyinyi? Watasema baba zetu, na Mungu anajua baba zetu ni wale ambao walikuwa wakiingilia wanaume katika sehemu zao sizo, na wanawake vile vile walikuwa wakiwafanyia vile. Basi Mwenyezi Mungu atawachukua watu sampuli ile, ataenda kuwatumbukiza kwenye kisima cha moto. Kisha anasema mwenye kufanya mchezo kama huo hata aoge janaba bahari ya ulimwengu mzima, jasho lake alitoondoka la kaumu Luti mpaka atubie. Kisha na vile vile na wala hatoiona sura ya Bwana Mtume Muhammad. Leo ngapi tunarai watu wengine, tunarai wake zetu haswa. Kwani watu wengine wanafanya, unamrai yule mwanamke atakuuliza kwani wewe unaonaje? Unajua wengine wanakubali, unaanza kutia zako zile. Akakaa anamuuliza, wewe unasemaje kwani mume wangu? Anasema mimi naona hakuna shida. Shahawa tayari zishakaa kwenye kichwa, anafanya tendo ambalo linatikisha arshi ya Allahu jalla jalal. Aina natawajjaha? Hal fakkarta fi hadha? Ungalifikiria adha, matatizo aliyopata Mtume, basi leo usingeyafanya haya. Kisha leo unawaaga watu na familia yako, unakwenda Bangkok, unakwenda sehemu za Uganda, unakwenda Ethiopia ati kufanya biashara, kumbe kule unaenda kutafuta wanawake warembo na wazuri upate kuspendi nao, kisha unakuja kuwaletea familia yako maradhi. Uliyafikiria haya? Watoto wangapi wa kike ushawafisidi wewe kijana unaitwa playboy, unajiita handsome boy, unaonyesha watu kisigino. Wangapi ushawafanyia maharibiko katika maisha yao? Wala tafudha alkhatama illa bihaqiha, usije ukaivaa pete isipokuwa kwa haki yake. Wangapi ushazivaa pete bila ya haki zao? Wewe umesahau albirru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na mlipaji hafi. Ilma almashiita, fanya utakavyo, kama tadinu tudanu, kama utavyofanya na ndio utavyofanyiwa.